Mtazamaji wa Thamarat TV, tukiwa tunakamilisha tumemnasa pia Suleysh miongoni mwa watu ambao wamefanya performance nzuri kabisa ndani ya Mazauji Lunch Party, lakini pia akiwa ni mwanafamilia wa Mazauji. Suleysh, salamu alaykum bwana.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hali yako bwana?
Alhamdulillah.
Umekuwa kiutofauti kabisa na wenzako bwana, kutoka katika mavazi na nini. Kwa nini?
Unajua mimi nachopendaga siku zote ni kuwa tofauti. Haimaanishi kwamba natenga, hapana. Yaani utofauti unamfanya mtu kutazama mara kwa mara. Kila saa kuona yule yule tu kuanzia mavazi na nini, inakuwa, lakini akikuona sasa hivi umetokea hivi, umetokea hivi, anakuwa anapata hamu zaidi ya kutaka kukuona kila saa. Ndio kitu ambacho nakipigania sana insha. Na naona kinaleta tija nzuri.
Kwako siku ya leo imekuwaje?
Kiukweli siku ya leo ni ya kipekee sana kwa sababu hata ukiangalia sikuitegemea kwanza ilivyokuwa, kwanza kuanzia mwitiko wa watu, unaweza kuangalia ndani. Tunafanyaga hii concert ni ya tatu, lakini ukiangalia leo mpaka kuna muda nafasi sasa zikawa hazitoshi, na jambo lenyewe limetangazwa sio muda mrefu sana. Ni kuonyesha kwamba watu sasa hivi wanathamini sana majambo, na siku zinavyoendelea tutakuwa tunafanya mambo makubwa zaidi na zaidi inshallah.
Performance yako ilionekana kuwa nzuri, lakini pia mpaka imemvutia Bi Khadija Kopa. Umepata nini katika moyo wako hususan ulipogundua kuwa Khadija Kopa pia anafuatilia kasida yako na anaifahamu, kwa sababu ulipopatia maiki aliweza kuimba. Kwako imekupatia nini?
Kwanza Khadija Kopa ni mama yetu, ni mama ambaye sisi tangu tunazaliwa tunamsikia akiimba taarabu. Kwa hiyo kufanya jambo la kwangu mimi ni kitu kikubwa sana kwa uweledi kama ambavyo umeweza kuona, lakini pia inamaanisha kitu kikubwa sana kwenye safari yangu ya muziki, I mean, kwamba ni kazi, maanake vitu vizuri vinawafikiaga watu wazuri na wenye weledi. Kwa nafikiri tukikaza, tukisogea kama tunavyosogea, ukiangalia pushing ya dhamana nini, inaweza ikaleta tija nzuri nafikiri.
Uimbaji wako wa kaswida hizi mbili ni mgumu sana, hususan katika kueleweka na namna watu walivyozoea uimbaji wa kaswida. Yani uimbaji wako sasa hivi ni mgumu sana, lakini umeonekana kuwa umewateka watu, watu wanazijua kaswida zako. Unahisi nini ambacho kinaonekana kama yani kuna revolution fulani labda katika upande wa kaswida, kuwa watu wasizoee kaswida hizi kwenda kaswida hizi, au tu ni kwa sababu Suleysh mwenyewe tayari ni maarufu?
Hapana, ukisema umaarufu hapana, si sana, kwa sababu ndo tunaanza kutengeneza hizo platform. Lakini nikizungumza kwa weledi kabisa, nafikiri muziki, naomba nitumie neno muziki, si kitu kibaya, kwa sababu muziki ni vile vinavyo, ni vile unavyoutengeneza. Kwanza unatakiwa ujue unagusa watu gani, kisha ujue melody zako ambazo tunatengeneza zinaweza kuwa rahisi kuimbika. Nafikiri kitu ambacho nakizingatia sana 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 sana, na nafikiri inanisaidia. Lakini pia nagusa zaidi ujumbe. Mimi nalenga sana ujumbe, kwa sababu najua ujumbe unagusa watu mbalimbali. Kila mtu ana mazonge yake, kila mtu ana hitilafu zake. Kwa hiyo ukimgusa maana yake anakuwa ni shabiki yako, lakini pia anakuwa ni mpenzi wa nyumba. Kwa hiyo mimi siangalii sasa ile watu wamezoea hivi, mimi naangalia ideas zinapokuja kichwani, nagusa message, mambo yanaenda kama ambavyo unaweza kuona. Na kweli mara kwanza ilikuwa ngumu kuaminisha watu kwamba this is, yani hii ni kaswida, hii ni hivi. Lakini sasa hivi wenyewe unaona wanaelewa na wanashangilia, maisha yanaendelea bro.
2020 sasa hii tutegemee nini? Kwa sababu ndio imeingia mwezi wa tatu huu, tunaelekea mwezi wa nne. Ni mwaka ambao utakuwa mwaka wa aina gani kwa Suleysh?
Kwanza ukiangalia 2020 sijatoa kazi. Hii dhamana nilitoa 2019 tarehe 27, lakini ilikuwa imepangwa back to back kwa sababu zipo nyingi stock, na mimi natoaga video moja kwa moja, lakini wangekuwa wananiruhusu audio mara nyingi nikatoa kila Ijumaa na kila mwaka 2020, mwaka wa kihistoria kama ilivyoandikika leo, Mazauji Lunch tarehe 15 mwezi wa 3, na ndo tumeanza. Kwa hiyo watu wategemee mazuri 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 na zaidi, kwa sababu silaha zipo nyingi, unajua Muhimu watu tu wa support, wa share kwa wingi, wanawatuamini, kwa sababu sisi tunafanya, lakini wao ndo kila kitu.
Mziki wa kaswida sasa hivi unaeleweka na watu wa aina mbalimbali au bado tuko pale pale?
Sana umesikia hata majina leo yametajwa, kuna Wakristo, Waislamu. Kwa hiyo maana yake ni wigo unatanuka, na lengo letu inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, Waislamu, Wakristo na wengine ambao hata hawana dini waelewe kasida zetu na wapendezwe na Uislamu wetu, kwa sababu vitu mbalimbali vinaweza vikamvutia mtu kuja kwenye imani yako, vikiwemo kuimba, Kusoma na hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatamani kupitia hizi kasida zetu hizi hizi zinapopita kwenye hizi mainstream, wao waweze kuja na tunawaleta. Unaona Wakristo wanavyoona majambo yetu yanapambika, wanashawishika, watavaa stara, watazoea stara, mwisho wa siku watajikuta nao watabadilisha dini, watasali kwa imani, mambo yatakuwa vizuri inshallah.
Basi neno moja kwa Masanza bwana, akiwa kama ni na tunaweza tukasema wewe ndio unamuiga yeye, yani wewe ndio kioo chako, lakini pia na akiwa yeye pia anamuinua Farid, anakuongoza pia wewe katika upande wa uimbaji.
Yeah, kweli.
Neno moja kwake.
Sijui nimtazame Masanza bro, kwanza nakushukuru sana, Mwenyezi Mungu amekujalia roho ya msaada zaidi. Ni watu wachache sana ambao wanapenda wenzao wapate kwanza kabla ya kwao. Hii roho bro anayo sana, utaangalia tu watu waliperform leo. Hakuwa katika miongoni mwa listi, ilikuja tu baada ya mashabiki kumtaka. Means kwamba anatusukuma sukuma sisi kwanza kina Faridi, mimi na wengine kina Sudi, kina Hashim na nani. Mimi namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidishe moyo, kwa sababu huenda kupitia moyo wake huo wengine tunaonekana maskini ya Mungu, lakini pia yeye ndo anafanikiwa zaidi kama hivi kutengenezea platform. Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini naomba nimalizie kwa kuwashukuru washabiki mbalimbali. Wamekuja watu wengi sana ambao hata sikutegemea, lakini pia kuna watu wananisupport sana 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 sana, dada zangu, kaka zangu, yani kwa kweli najisikia fahari sana, na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Siwezi kumtaja kila mmoja kwa sababu wamekuja wengi, lakini kwa umoja wao, kila ambaye ana post cover zangu, kila ambaye ana share taarifa zangu au taarifa za Mazauji, mimi namshukuru sana. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri inshallah.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru pia bro, Thamarat TV.